Kwa majina naitwa Madam Zawadi Shabani Omari, maarufu kama Madam Zawadi. Mimi ni afisa mtendaji kata ya Miteja ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kilwa, lakini pia na kaimu tarafa ya Miteja, tarafa ambayo ina kata tano, ina Miteja yenyewe, ina kata ya Tingi, kuna Somanga, Mingumbi na kata ya Kinjumbi. Kwa siku ya leo nataka kuzungumzia swala la elimu ikiwa kama haki ya msingi ya mtoto. Kwanza tunamshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kuboresha miundombinu na kufanya mazingira rafiki ya upatikanaji wa elimu. Kwa wilaya ya Kilwa tumepata bahati, tuna shule za kutosha na bado tunaendelea kujengewa shule nyingine ama kupata fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa shule. Na sio tu shule, sasa hivi tuna mpaka maktaba nzuri, tuna vyumba vya kujifunzia kompyuta ama tehama, lakini bado mazingira ya elimu kwetu imekuwa magumu kidogo. Nataka hasa nizungumze na wazazi ama walezi wa wananchi wanaoishi ndani ya kata yangu ya Miteja, lakini pia na ndani ya tarafa ya Miteja kwa ujumla. Swala la elimu hawalipi uzito ama wamelichukua kama jambo la kawaida sana kwao. Mpaka sasa hivi nikwambia ndugu mtangazaji, watoto zaidi ya 30 kwenye kata ya Miteja hawajaripoti shuleni. Lakini pia kwenye tarafa ya Miteja takribani watoto wanakaribia 100 hawajaripoti shuleni, na wazazi hawana sababu ya msingi. Naongea hivi nikimaanisha Mheshimiwa Rais ametoa nafasi kubwa ya upendeleo kwamba hata kama mtoto hajakamilisha baadhi ya vitu ama uniform, basi anapokelewa shuleni na anafundishika na walimu hawana vikwazo. Sasa wazazi wamekuwa na tendency ya kuona kwamba elimu ni jambo la ziada. Wengine wanawaozesha watoto ambao wamefaulu kwenda kidato cha kwanza, lakini wengine kipindi kile cha mitihani ya kuhitimu darasa la 7 wanawaambia watoto wao wafeli mitihani, na wengine wanawatisha kwamba kama utafaulu basi utafute mahala pa kuishi. Sasa tusiongelee kipindi cha nyuma ambako tumeshavuka, tuongelee sasa ni mwezi wa pili. Leo ni tarehe 19. Yes, tarehe 19 leo. Bado watoto hawajaripoti shuleni. Tumefanya mikutano, tumepiga mbiu, tumewaandikia wazazi barua, lakini bado imekuwa ni changamoto. Na ndio maana kwa nafasi hii adhimu ambayo nimeipata, nataka niwaambie wazazi, jambo la kwanza, elimu ni haki ya msingi ya mtoto. Mtoto ana haki ya kuishi, ana haki ya kulindwa, ana haki ya kusikilizwa, ana haki ya kuendelezwa. Kwenye swala la kuendelezwa tunapata kitu elimu. Kuna elimu ya msingi, sekondari na taaluma nyingine mbalimbali. Sasa lazima watambue kwamba mbali ya kumzaa na kumpa mtoto chakula na matibabu, mzazi anapaswa kumpatia mtoto elimu. Ni wajibu wake wa lazima. Ni wajibu ambao hana pa kutafuta kisingizio ama pa kujificha. Ni wajibu wa lazima mzazi ampatie mtoto wake elimu. Anapompa mtoto elimu, kwanza anamkomboa kimawazo, anamkomboa kifikra, anamkomboa kiuchumi na hata kiutamaduni. Ile tendo cha kwamba sisi ni watu wa Kilwa, tutaishi Kilwa, natamani kuanzia leo ifike mwisho. Huu ni mwezi wa pili, tumeanza masomo tangu Januari. Nini tunachelea hapa kupeleka watoto shule? Na mpaka sasa hivi hatuna taarifa rasmi kwamba mzazi ana mazingira magumu, mzazi labda ni mtoto ni yatima, ameshindwa kusaidika kwenda shuleni. Hakuna aliyeripoti mpaka leo hii. Kama hivyo ndivyo, basi naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha wazazi wenzangu na walezi kwamba hili ni jukumu la msingi na la lazima mtoto kupatiwa elimu. Katika hili nini afanye mzazi? Jambo la kwanza, mzazi anatakiwa kumjenga mtoto kiakili, kwamba anatakiwa leo atambue yeye mtoto ana wajibu wa kusoma kama mzazi anavyomwezesha yeye kwenda shuleni. Lakini pili, anapaswa kumjenga kiakili ama kisaikolojia kwamba shule ni sehemu ya maisha yake na ni sehemu rafiki ya yeye kupita kama daraja kuendelea kwenye maisha yajayo. Kana kwamba haitoshi, anapaswa pia kumjenga jamii anayokumbana nayo shuleni ni jamii na jamaa ambao ataendelea kuishi nao popote katika nchi ya Tanzania, Lindi, Kilwa na hata dunia kwa ujumla. Katika mazingira hayo ambayo anamjengea, asiache kumwambia kwamba akubaliane na hali ya uchumi ya familia alionayo, ili mtoto aweze kuvumilia, aweze kusonga mbele, lakini aweze kuwa sehemu ya kuwatia moyo na wengine ili waweze kupata elimu. Mzazi akiyafanya haya, anamalizia na jukumu la kumgharamia mtoto mavazi, madaftari na kibebea madaftari ambayo ni begi, na kama mazingira magumu, hata mfuko ambao ni kidogo rafiki, hautachanika ama hautalowana njiani. Akitimiza hilo mzazi, la ziada ni kumwombea mtoto afya njema na uhai. Mimi kama kiongozi wao, kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, watendaji kata, wataalamu mbalimbali, watendaji wa vijiji na mapolisi kata na mgambo tulionao, kufika Ijumaa ya wiki hii mzazi hajapeleka mtoto wake shule, tutamfuata mlangoni kwake, tutapita mlango kwa mlango, tutachukua sheria, tutawakamata ili tu waone sasa jukumu lao wameshindwa, wamelisahau, tutawakumbusha kwa sheria, ili tufike mahala wanafunzi waweze kupata haki ya msingi ambayo ni elimu. Tunasema elimu ni ufunguo wa maisha. Niwaombe wananchi wangu wa kata ya Miteja, lakini pia wa tarafa ya Miteja, kata zote tano, Miteja, Kinjumbi, Mingumbi, Somanga, Tingi, watambue kwamba tunawaomba, tunawasihi watoto wanatakiwa wapelekwe shuleni, na pale ambako wataendelea kukaidi mpaka kufika Ijumaa, sheria itachukua mkondo wake.
Naitwa Hadija Mohamed Ramadhani. Ningependa kwanza kutoa shukrani zangu za dhati katika serikali ya Mama Samia kwa kutuletea elimu bora. Kivipi? Kwa sababu imeweza kutuletea madarasa mizuri na wameweza kufanya uwekezaji mkubwa katika swala zima la elimu. Pia ningependa kutoa shukrani za dhati kwa watu wengine ambao wapo chini wanamfuata Mama Samia. Na pia elimu ni muhimu kwetu sisi, maana bila elimu hatuwezi kufanya chochote. Maana elimu ni kitu cha muhimu ambacho kinaweza kutusaidia sisi katika swala zima la kutambua kivipi tuishi katika mazingira yetu ambayo tunaishi. Pia ningependa wazazi waweze kuwahamasisha watoto wao waweze kuja shule, maana kuna baadhi ya wazazi mpaka sasa hivi bado hawajaleta shule watoto wao kutokana na vitu fulani fulani wamekosa. Kwa hiyo wafanye juu na chini waweze kuwaleta watoto wao makusudi waweze kupata elimu, maana muda unaenda na elimu wanazidi kukosa.
Wazazi katika jamii, ningependa kuwashauri kuwa kuwaleta watoto wao hapa shuleni, kwa sababu uongozi amini serikali imeweka jitihada kubwa na uwekezaji mkubwa katika swala hili la elimu. Kwa hiyo ni vizuri wazazi kuwaleta watoto wao shuleni ili waweze kutimiza malengo ya serikali. Moja ya malengo ya serikali ni kuondoa namba ya watu ambao hawana elimu, kwa sababu nchi ili kuendelea inabidi tuwe na watu ambao wame.